Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity. Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?
Abakongomani bagenzi bacu twabanaga mu mashamba gusa nabazanzibirizaga kugira ngo batahe nabo baze, kuko aho twageze twarasohoye tumeze neza cyane. Buno inda zayo zaratwishe, ariko noneho tumeze neza cyane kabisa. Ipantaro turi kwambara, ibiryo tukarya, kuko aho turi tumeze nk'abazungu. Buno ndubu batumenya, tukaba turi kubazanzibiriza cyane kugira ngo nabo batahe mu Rwanda rwatubyaye.
Unasema ulilumia namna gani?
Abakongomani bagenzi bacu twabanaga mu mashamba gusa nabazanzibirizaga kugira ngo batahe nabo baze, kuko aho twageze twarasohoye tumeze neza cyane. Buno inda zayo zaratwishe, ariko noneho tumeze neza cyane kabisa. Ipantaro turi kwambara, ibiryo tukarya, kuko aho turi tumeze nk'abazungu. Buno ndubu batumenya, tukaba turi kubazanzibiriza cyane kugira ngo nabo batahe mu Rwanda rwatubyaye.
Na leo sasa unafikiria nini kuhusu maisha yako?
Kuko ngewe navunitse ndi mu Rwanda, navunitse ndi muri Kongo mu mashamba, ngiye kwiba abakuru bamaze kumbwira ati mugende muje gushaka ibyo kurya. Ubwo rero ntabwo twari kubyanga kuko twari tumeze nk'abagaragu, twajaga gushaka ibyo kurya mu baturage b'iyo ngiyo, kwiba ibiryo na byo tukabibura, tukazana ibihanda na byo kubirya bikatubera ikigeragezo, tugakubitwa ngo twazanye ibiryo bibi ngaho ari twe twabihinze kandi tutazi uko bihingwa. Ubwo noneho tubona ago maisha tutayashobora, tubona kwigira inama yo gutahuka. Ahubwo nkaba nshimira MONUSCO kuko navunitse ikomeze ingwaneho, ngomeze ubuzima bwiza. N'abari mu mashamba mwese mubyumve yuko mushobora gutaha aho turi ko twafashwe neza cyane.
Ni kweli FDLR wako mpori?
Baracyarimo, abo twasizemo baracyarimo, bamwe babuze ukuntu bavamo nuko batoroka, ariko noneho bose ndabazanzibiriza kugira ngo batahe, kuko aho turi no ku kigo cya MONUSCO dufashwe neza cyane, nta kibazo, nta kigeragezo, turi kubashima cyane kabisa. Amateso twari turimo mu shamba ntabwo ariko turimo y'ino saha.
Bari kukurasa. Bari kurasa hapa.
Naha naguye mu mukokwe nikoreye amateke y'abandi mvuye kuyiba, ngwa mu mabuye garamvunagura. Kugira ngo nje kuvugwa navuwe kubwo gutoroka, nabwo bangeza mu bitari Mweso, nabwo ni ukuvugwa buforode, banabimenya kure bakanaja kuguhiga. Ngashimira n'abaganga bagize ute bamvuye na n'isaha nubwo ndi ikirema, ariko akamuga karuta agaturo, ngaba ndi kubishimira Imana cyane, ngaba ngeze ino ubwo buzima bubi nari ndimo bukaba butakirimo.
Eri jina yako?
Izina ryanjye ni Harerimana Thomas, nkaba narakoraga mu mashamba yo mu Bwiza muri FDLR FOCA.
Venus du territoire de Rutshuru, Lubero, Masisi, Nyiragongo, Kalehe et de la ville de Goma, les éleveurs dans les zones libérées par l'AFC M23 étaient en échange avec le chef d'état-major de l'armée révolutionnaire congolaise, le général-major Sultani Makenga. C'était ce samedi 23 avril 2026 à Goma. Regroupés comme un seul homme, les éleveurs du Nord-Kivu ont eu à exprimer leur satisfaction et remerciements à l'AFC M23 pour la sécurité instaurée dans leurs entités où l'élevage prospère déjà. Des témoignages ont été énumérés avant de dresser un tableau sombre à l'époque de l'ancien régime de Kinshasa où les Wazalendo, FARDC et FDLR ont pillé systématiquement leur bétail. Aujourd'hui, ils y respirent la paix, la sécurité garantie par l'armée révolutionnaire congolaise, ont-ils témoigné. Culture africaine oblige, plus de 300 vaches et une importante somme d'argent, tel est le cadeau dédié à l'AFC M23. Qui de 20 vaches, de 10 vaches, 5 vaches, même une, l'émotion était grande, signe de la reconnaissance de bienfaits sécuritaires. Monsieur Touagira, Monsieur Vincent Zilimwabagabo et Kikandi Safari sont éleveurs, ils ont dit à la fin de la rencontre.
Général Sultani Makenga, mais sa politique, c'est une politique d'être tout proche de la population, notamment nous les éleveurs. Nous sommes très satisfaits parce qu'il nous a rassuré la sécurité, il nous a dit, il nous a rassuré la cohabitation pacifique. Les éleveurs doivent vivre avec les agriculteurs.
Leo kunakuwa différence ya kabambe, sababu mbele vamwizi walikuwa mingi sana, walikuwa wanaiba haizuru wakati gani, lakini leo sécurité kabisa inajikaza mukuchunga mafugo, na kweli nafasi yote yenye AFC M23 ilishakamata iko na sécurité ya mzuri kungambo ya mafugo.
Non, on ne va pas croiser les bras parce que quand on parle de sécurité, c'est-à-dire la sécurité est pour tout le monde. Donc, personne ne peut refuser cette demande parce que nous tous, nous avons besoin de la sécurité. Principalement comme éleveurs, nous avons besoin de la sécurité de nos bétails, nous avons besoin de sécurité de nos champs, nous avons aussi besoin de sécurité de nous-mêmes. C'est pourquoi on a bien accueilli cette demande.
Occasion faisant le larron, le général-major Sultani Makenga, coordonnateur adjoint de l'AFC M23, a encouragé ses opérateurs du secteur agro-pastoral. Il a promis de renforcer la sécurité dans les autres zones où la nécessité s'impose avant de prêcher le vivre ensemble.
Awali zilikuwa zinaibwa na ikashimama wakaacha kuiba. Ni nguvu ambazo zimefanya, nguvu ndio zimefanya ili ng'ombe leo zikuwe ziweze kuibwa, na nguvu ndio zikafanya ili muweze kuchungia kwenye kuna amani. Yaani wachungaji lazima wachungie ng'ombe sehemu kuna amani, na wachungaji mkiwa na amani, lazima nchi yote imekuwa na amani. Mtachunga ng'ombe yake bila kuibwa, mtalime bila kuibwa mimea yake, mtachuruze bila kuibwa. Hiyo ndio intent ya chama. Tukuwe na amani ya kweli, amani kwa watu wote. Lakini kama nimesema, wachungaji ndio watu wakubwa, tunaomba support yenu ili amani hiyo ipatikane. Sehemu mupo, sehemu nachungia, kuna watu, kuna vitu, mfundishe watu kuhusu amani, kuhusu watu kuishi pamoja. Mkiata mkishifikiria nyinyi wenyewe, muwe kwa amani, uchungie sehemu kuna amani, na hapo ndio economy ya province hii Nord Kivu na Sud Kivu itaenda mbele. Yaani élevage ni economy kubwa sana, mkiwa mnaifanya kwa amani, mkiwa mna cash support chama hiki, ekonomia hii province mbili itaendelea mbele.
Le comité territorial d'éleveurs sera bientôt installé en vue de rapprocher les éleveurs de l'autorité provinciale, a rassuré le gouverneur du Nord-Kivu, Bahati Musanga Erasto.
La redynamisation de la Cogenoki est une priorité, a martelé le gouverneur du Nord-Kivu.
Organiser kwanza kwa territoire sawa gesi tulisema kukue makomite ya ba éleveurs kila ma territoire, kisha ku province tutie comité ya ba éleveurs yenye iko ku province, lakini na tarehe wale ba éleveurs batakuya huku mu Nord Kivu. Abiomba afande sasa tulimusindikiza, alisema tuwaambie kama kila simwa hii mkutano tutakuwa tunaifanya na yeye atakuwa na uongozi. Tukwe tunaangalia tuhesabie, tumkumbushe kila simwa, watu baikale baangalie mashida zenye zilipitikana msimwa, watu wazungumuze juu tuone kama tunaweza pata solution ku mambo mbalimbali.
Signalons que ces échanges seront organisés deux fois par an, acte qui a réjoui les éleveurs dans ces zones libérées par l'AFC M23.
Hamasa zaidi ikiendelea kuhusu FDLR na kuomba wengi kusalimisha silaha zao. Katika kambi hii tunakutana na baadhi yao ambao wamekubali kuondoka katika misitu na kwa sasa wakiwa wameanza mchakato wa kurudi nyumbani, kama mama huyu.
Mzuri.
Niambie jina lako na utuambie hapa tuko wapi na ulifika namna gani?
Zina ryanjye nitwa Feza Musabyimana. Hapa nilitokea ngambo ya Katoi mu FDLR FOCA. Mie niko premier sergent major.
Endelea tu.
Niko premier sergent major, bwanangu alikuwa colonel Manudi. Make sani maniza kufa njo nilijisikia kusema akose nitafute kwanza maisha ginzi watoto wataishi.
Mlikuwa mnapigania sehemu gani na mlikuwa mnapigana kwa nini?
Kupigana mbo sie tulikuwa basoda. Basi mie soduke naambia nipigane ndapigana. Kinaambia niuwe mtu ndamuua. Juu ni oda. Sitakosa muua. Kinaambia uende pie ndaenda pie juu ni oda. Sitakosa enda pie. Mimi kinaambia kani nilikuwa napigania nini siyuwe kwanza. Sieche nilikuwa napigania. Kama tulikuwa naishi mupori, tulikuwa naishi mupori juu ya kukosa kwenye tutaishi. Hatuna kwa kuishi. Maana ni kusema tulikuwa tu saa nyama mupori. Juu hatuwezi ishi kwa wengine watu, tulikuwa tu watu wa kuishi mupori kwenye hatutaonekana.
Hivi wewe mwenyewe umeshapigana kabisa?
Ndio.
Hili chako uliumia ukiwa mpori ama ulizaliwa?
Kwenye nililumilia mpori ni hapa. Hapa njo nililumilia mpori. Na hapa.
Ile ni risasi ni nini?
Ni risasi.
Na unapokumbuka hii siku risasi ilikupiga, unajisikiaje ukikumbuka hii kidonda?
Bo. Juu muguru kwanza ayo haiturunake mzuri, juna hapa iko viko na luma. Ayo tingali na luma juu ni ya sai, ni ya sasa hivi tu kwa hii vita.
Vita hiyo wapi?
Hii yenye.
Mlikuwa mnapigana sasa hivi?
Ndio.
Umefanya siku ngapi hivi umepona?
Ndakuwa na karibu miezi 8.
Sasa walikutunza wapi?
Mupori.
Mupori. Sasa leo unaonaje hii ziara ya mtu wa MONUSCO hapa?
Antuka tuko na shukuru sana juu maisha yenye tulikuwa ndani ni maisha ya mubaya sana, tulikuwa muhali ya mubaya. Tulikuwa naishi mubaya sana. Kama hauenda pie mtoto hataishi. Kama wewe hauenda pie mtoto hatakula, atashinda tu hivi na njala. Mtoto hawezi vala. Nawe mama ni kushinda muteni, hawezi vala kanguo. Me tulifika MONUSCO ketupokea, ketupatia vikwembe vya mama, ketupatia mavazi ya watoto, kila kitu tuko nacho. Hapa tuko nasikia sante iko nakuya na tuko najisikia.
Yaani mtu kubakia mpori kujilinda lazima uwe na silaha.
Ndio.
Hakuna mwenye hana silaha?
Hapana.
Na mwenye hana silaha make ule ni kuishinda tu na naikala mena nayo kama fasi kwa naikala antukana jitegemea, hakuna shida.
Mungeambia message gani kwa wakuu wa MONUSCO ambao wamewapokea?
Antuka baendelee pokea na wengine make juna si hapa kwetu nafika tuko tunaendelea ita na wengine na wako natafutisha njia ya kukuya juna ya kutoka mupori ni kutoroka kabla hawayapata njia ya kutoroka hawezi kuya. Ni kutoroka busiku kusema ufike hapa. Make MONUSCO ijikaze kabisa iendelee pokea na wenzetu na kubaita mahali na mahali batumie maradio antuka maradio zikwe za mingi juba kutoka hako ni ba mingi. Na beba najisikia kutoka ni ba mingi. Meko samwa bana waziaka seba kuma telefone tuko na badanganya.
Na hapa unaweza waambia wanakuona kwenye kamera, waambie namna unaishi hapa.
Antuka haina ta shida.
Leo unapenda urudi Rwanda ama ubakie Kongo?
Mbona iza penda nirudie kwetu. Juu nikibakia hapa itanituma tena tu nifanye kibandi.
Na ukirudi Rwanda unapenda usaidiwe namna gani?
Napenda watoto yangu basome na mie nipata taka buchuruzi ginzi batakuwa na bako ku masomo na mie niko napata kabuchuruzi mafikiri ya pori na iko naende iko naniisha ndani tu pole pole.
Kuna watoto wangapi?
Niko na watoto 5 na hii mimba ya 7. Na bunjuku wawili.
Wajukuu wawili. Watoto wote wako wanaishi?
Ndiyo, na bakwe yangu wote niko nao.
Umetoka nao mpori?
Ndiyo.
Unasema kwa kifupi, unaweza ambia MONUSCO nini na wenyewe waliobakia mpori nini?
Mimi naweza ambia MONUSCO Mungu amubariki, antukani muzazi aendelee tumika hii kazi na asipunguke, manake asipunguke hata kidogo. Na pembeni kama kuko beba namsaidiaka baongezee nguvu. Juu tuone kama bebako mupoli bote wanaweza jisikia bote barudie, bebako mupori bote mieke mina bambia barudie, juu tukwa na wazia kufika hapa ni kutuua. Kila mtu mweko mupori anayoa kama akifika hapa takufa. Mweko mupoli mimi naweza mwambia arudie, antuka hakuna shida, ajisikie uhuru arudie, juu na sisi tunajisikia uhuru tuishafika. Aje nje nahereza abantu bari kure. Nababwira mbese biyumve yuko bataha, nta kibazo dufite, ahantu duhagaze nta kibazo dufite, mbese twarasohoye, baratwakiye neza, tumeze neza. Ubuzima mbese twari dufite buno duhuye n'umuntu uri mu ishyamba yatwikanga, kwanza yagira ngo ni nje MONUSCO kuri buno. Ikindi nakongera kuri MONUSCO navuga iti Imana imwongera umugisha, kuko twavuye mu ishyamba turi gutinya ngo nitugera hano baratwica, ariko twageze hano baratwakira nta kibazo, mbese nta n'ikibazo na kimwe dufite. N'u Rwanda badushishikarije yuko tuzagerayo amahoro, kandi mbese ubwo Mana tumeze neza cyane. Nshishikarije abantu bose biyumve yuko bataha. Bo abasirikare bo ndi gusanga mu Rwanda bo mbifurije kumva yuko banyakira, kuko ikintu baba bakeka ngo cya jenoside, nkanjye hano mpagaze imyaka yanjye mfite ntago jenoside nyizi, sinzi ngo ni n'intambara yabaye ute nangwa se yagiye ute, nge jenoside ntabwo nyiziho. Ubwo rero icyo nifuje ni ukuba banyakira nk'umwana mu bandi, nta kibazo mfitanye n'umuntu.
Mukuye mufike hapa kumubambiro, tutawapokea.
Umoja wa Mataifa kupitia MONUSCO nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waomba wapiganaji wa FDLR na familia zao kuondoka katika misitu na kuripoti kwenye vituo vya MONUSCO hasa maeneo ya Mubambiro magharibi mwa mji wa Goma wilayani Masisi.
Mie njo Rebecca Lusolo, ninatumika na ninahusika equipe ya DDR Nord Kivu. Asante sana. Minaweza sema mufike kumubambiro, Wengine balishafika, balisharudia kwenu. Sasa mufike, tutawapokea, mutafika, mutapata vyote vya kukuwa na santé ya mzuri, mutasikia mzuri, vitu vyote ya kuishi avec dignité tutawapatia. Takuya, tutasaidie, munarudie na usalama. Njo minaweza sema.
Na kuna wale wengine ambao wanangali wanaogopa, kuna garantie gani pour que wakuje bila tatizo? Kuna wengine wanaendelea ogopa kukuja.
Minaweza sema tuko na watu tunatumika ligne verte, munaweza ita, munaweza ongea na watu na kisha munapanga pamoja juu kutoka bon, haiko même chose kila mtu, ina dépendre, haiko sawa sawa kama uko Pinga, kama uko Tongo, kama uko wapi. Kwanza ni kupanga, kisha munafika na ile voie, ile njia MONUSCO inasaidia kupanga. Ko 70, uko 70. Sasa sema tuko na 70 leo na watarudie la semaine prochaine.
Na mu mashamba.
Il dit bonjour à leurs frères avec qui ils sont ensemble.
Ni byiza cyane kuba tugeze ahangaha twatesekeye mu mashamba. Ku izina ryanjye nitwa Harerimana Thomas.
Il s'appelle au nom de Thomas. C'est une chance et aussi une grâce de se retrouver ici.
Nkaba nakoraga mu shamba durutse mu Bwiza, mu shamba ry'aho bita Imutoto.
Il vient dans la forêt de Mutoto.
Twaratesetse cyane, turakubitwa, turahondagurwa, ariko kugeza ubu ngubu sinzi ukuntu umukuru wacu yatugiriye inama yo gutoroka, turagenda. Uko twagiye buri wese yagendaga akebera kugira ngo turebe ko twagera iyo tugamije kuja.
Dans la forêt, ils ont beaucoup souffert. Ils étaient maltraités par leur hiérarchie militaire et n'avaient pas à faire. Mais quand ils étaient sensibilisés par leur commandant, la femme là-bas, les sergents, ils ont eu la possibilité de prendre la décision de quitter la forêt, venir à la MONUSCO.
Kuko twamaze kubona inzira tugera Igicanga, tumaze kugera Igicanga tuza kubona abantu bo kutugira inama y'uko MONUSCO hano iri gucyura abantu, twigira inama yo kugira ute yo kwegera abo babyeyi, barabitwemeza kabisa, baba baratuzanye no ku moto, bagiye kubona twibonye aha ngaha.
Mwito huu umetolewa na mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa MONUSCO Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akizungumza na wanahabari katika kambi ya MONUSCO za Mubambiro wilayani Masisi, kilomita zaidi ya 20 magharibi mwa mji wa Goma. James Swan, mkuu wa MONUSCO, amesema kwamba wapiganaji wa FDLR ni swala linalozungumzwa na Umoja wa Mataifa pamoja na washirika wake.
Ok, c'est juste une minute d'abord pour remercier en effet tous qui s'occupent en effet de ce dossier très important, c'est-à-dire le départ de FDLR de la brousse et le rapatriement de ceux qui sont prêts à rentrer dans leur propre pays. Et je voudrais souligner que, en effet, cette question, le dossier FDLR reste une priorité pour la MONUSCO, pour la communauté internationale. C'est souligné dans les résolutions du Conseil de sécurité. On ne peut pas oublier l'importance de ce dossier FDLR.
Et je remercie encore une fois nos collègues, les partenaires ici, les partenaires congolais qui continuent à travailler pour que on réalise les objectifs de trouver des solutions pour les FDLR. Et juste pour conclure, le message qui ressort de Mubambiro, là où nous sommes actuellement, le message est très clair. Chaque ex-combattant qui renonce à la lutte armée représente un pas de plus loin de la violence. Et chaque communauté qui reçoit un soutien concret représente un pas de plus vers la paix. La MONUSCO continuera d'appuyer les efforts visant à réduire la menace posée par les groupes armés, à protéger les civils et à créer les conditions d'un avenir plus stable et plus pacifique dans l'Est de la RDC. Je vous remercie. Et juste à titre personnel, évidemment, j'ai été ému de voir ces enfants. On a eu l'opportunité d'interviewer quelques combattants, ex-combattants, je dirais, des femmes, des enfants. Évidemment, les situations dans la brousse sont vraiment néfastes, difficiles, pénibles pour ces êtres humains. Et maintenant, en quittant la brousse, en acceptant, suite à la sensibilisation, un retour à leur pays, évidemment, ça leur donne l'opportunité pour un avenir meilleur pour eux et pour leurs enfants. Et c'est évidemment quelque chose à encourager de tout cœur. Je vous remercie.
Kambi hii ikiwa tayari imeanza kuwapokea wapiganaji wa FDLR hata familia zao wanaohitaji kurudi katika taifa lao la Rwanda.
Abakongomani bagenzi bacu twabanaga mu mashamba gusa nabazanzibirizaga kugira ngo batahe nabo baze, kuko aho twageze twarasohoye tumeze neza cyane. Buno inda zayo zaratwishe, ariko noneho tumeze neza cyane kabisa. Ipantaro turi kwambara, ibiryo tukarya, kuko aho turi tumeze nk'abazungu. Buno ndubu batumenya, tukaba turi kubazanzibiriza cyane kugira ngo nabo batahe mu Rwanda rwatubyaye.
Unasema ulilumia namna gani?
Abakongomani bagenzi bacu twabanaga mu mashamba gusa nabazanzibirizaga kugira ngo batahe nabo baze, kuko aho twageze twarasohoye tumeze neza cyane. Buno inda zayo zaratwishe, ariko noneho tumeze neza cyane kabisa. Ipantaro turi kwambara, ibiryo tukarya, kuko aho turi tumeze nk'abazungu. Buno ndubu batumenya, tukaba turi kubazanzibiriza cyane kugira ngo nabo batahe mu Rwanda rwatubyaye.
Na leo sasa unafikiria nini kuhusu maisha yako?
Kuko ngewe navunitse ndi mu Rwanda, navunitse ndi muri Kongo mu mashamba, ngiye kwiba abakuru bamaze kumbwira ati mugende muje gushaka ibyo kurya. Ubwo rero ntabwo twari kubyanga kuko twari tumeze nk'abagaragu, twajaga gushaka ibyo kurya mu baturage b'iyo ngiyo, kwiba ibiryo nabyo tukabibura, tukazana ibihanda nabyo kubirya bikatubera ikigeragezo, tugakubitwa ngo twazanye ibiryo bibi ngaha ari twe twabihinze kandi tutazi uko bihingwa. Ubwo noneho tubona ago maisha tutayashobora, tubona kwigira inama yo gutahuka. Ahubwo nkaba nshimira MONUSCO kuko navunitse ikomeza ingwaneho ngomeze ubuzima bwiza, n'abari mu mashamba mwese mubyumve yuko mushobora gutaha aho turi ko twafashwe neza cyane.
Ni kweli FDLR wako mpori?
Baracyarimo, abo twasizemo baracyarimo, bamwe babuze ukuntu bavamo nuko batoroka, ariko noneho bose ndabazanzibiriza kugira ngo batahe, kuko aho turi no ku kigo cya MONUSCO dufashwe neza cyane, nta kibazo, nta kigeragezo, turi kubashima cyane kabisa. Amateso twari turimo mu ishyamba ntabwo ariko turimo y'ino saha.
Bari kukurasa. Bari kurasa hapa.
Naha naguye mu mukokwe nikoreye amateke y'abandi mvuye kuyiba, ngwa mu mabuye garamvunagura. Kugira ngo nje kuvugwa navuwe kubwo gutoroka nabwo bangeza mu bitari Mweso, Nabwo ni ukuvugwa buforode, banabimenya kure bakanaja kuguhiga. Ngashimira n'abaganga bagize ute bamvuye na n'isaha nubwo ndi ikirema, ariko akamuga karuta agaturo. Ngaba ndi kubishimira Imana cyane, ngaba ngeze ino ubwo buzima bubi narindimo bukaba butakirimo.
Jina yako?
Izina ryanjye ni Harerimana Thomas, nkaba narakoraga mu mashamba yo mu Bwiza muri FDLR FOCA.
Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity.
Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?